SIMBA imeshindwa kufuzu hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika kwa kuondoshwa na WYDAD Casablanca kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka, amesema kisa cha SIMBA kuondoshwa katika mikwaju ya penalti wanammisi Aishi MANULA ambaye kwa hivi sasa anauguza majeraha mara baada ya kuumia dhidi ya Ihefu katika kombe la shirikisho la Azam, na leo hii katika mikwaju ya penalti alikuwa anahusika Ali Salum ambaye ameshindwa kuokoa hata mkwaju mmoja. Mara baada ya mechi kutamatika na SIMBA kuondoshwa michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika, Jemedari Saidi Kazumari amenukuliwa ameandika hivi: SIMBA ilikuwa na nidhamu kubwa kwenye kucheza na imeonyesha maturity sana. Wamejitolea kwa kila hali dhidi ya timu bora kwenye bara la Afrika na mabingwa watetezi. Wameipigania nembo ya klabu yao na bendera ya nchi, lakini mwisho jitihada zao hazikutosha. Kocha, benchi la ufundi na wachezaji wameonyesha maendeleo makubwa sana. Wanahitaji sapoti kuanzia hapa ili waweze kufika lengo la kufikia nusu fainali msimu ujao. NB SIMBA inammisi Aishi MANULA kwenye hatua ya changamoto ya mikwaju ya penalti. Na hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka. Yeye moja kwa moja amemtaja Aishi MANULA ambaye amekosekana katika mechi hii na amesema kwamba wanammisi Aishi MANULA katika changamoto ya mikwaju ya penalti. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.